Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kuenea kwa taarifa za kuvunjika kwa penzi la CEO kutoka Konde Music World. Hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize na baby girl wake, hapa namzungumzia Poshyqueen. Sasa kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao hivi sasa bwana, story ambayo ina trend kinoma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuvunjika kwa penzi la mzee mzima Harmonize pamoja na bidada Poshyqueen kama nilivyokuambia hapo, na chanzo cha kuvunjika kwa penzi hili bana kimekuwa gumzo kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kutaka kuelewa kwamba nini sababu ambayo imepelekea kuvunjika kwa penzi la mzee mzima Harmonize pamoja na baby girl wake, hapa namzungumzia bidada Poshyqueen, na wengi kusema kwamba wawili hawa bana walikuwa wakipendana kweli kweli. Sasa nini sababu ambayo imepelekea kusababisha wawili hawa bana kuachana? Japokuwa mpaka hivi sasa bana wao wenyewe hawajazungumza chochote kwenye interview, ila kitu ambacho kinaonyesha kwamba wawili hawa bana wameachana, hii ni kutokana na Harmonize bana kumunfollow bidada Poshyqueen na kumblock kabisa huko Instagram, lakini pia Poshyqueen naye hakusita kutokuonesha ule unyonge wake, naye pia alifanya hivyo hivyo kama ambavyo amefanya mzee mzima Harmonize kwa kumblock, lakini pia amemunfollow mazima mzee mzima Harmonize. Lakini itoshi kabisa ni kwamba alichokifanya bidada Poshyqueen kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ameamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishakupiga na mzee mzima Harmonize. Lakini pia kwa mzee mzima Harmonize naye pia aliamua kufuta picha zote pamoja na video ambazo alishawahi kupiga na mwanadada Poshyqueen. Sasa hiki ndicho ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Kwa nini Harmonize pamoja na Poshyqueen wameamua kufanya vitu namna hii? Kwa sababu ni muda mrefu sana wao bana walikuwa katika mahusiano na hatukuona kipindi cha nyuma haya ambayo amewaonesha kipindi hiki. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba watu wakasema kwamba wao bana wameachana, lakini mpaka hivi sasa hakuna mtu yoyote ambaye ameandika si kwa mzee mzima Harmonize wala si kwa bidada Poshyqueen kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea, lakini kwa haya ambayo ameyafanya dhahiri shahiri kwamba wawili bana wameachana. Sasa Bio Media siku ya leo tumeamua kusogezea chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bana wawili hawa kuachana au kulambana block huko Instagram bila kuwa na sababu yoyote, lakini sisi kama Bio Media tumeamua kuchunguza na kujua kwamba sababu ambayo imepelekea wawili hawa bana kulambana block mpaka kufikia hatua watu kuzungumza kusema kwamba wameachana. Nikukumbushe tu kidogo, juzi kati hivi kulikuwa kuna siku ya wananchi, kwa maana kwamba ni Yanga Day ambayo imefanyika huko jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa bwana. Alisikika mzee mzima Harmonize akizungumza kusema kwamba Yanga bwana ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wa kike wazuri kweli kweli, na kumtahadharisha Poshyqueen kumwambia kwamba Poshyqueen ukae tayari, kwa maana kwamba muda wote na saa yote hao warembo wa Yanga huenda wakakuibia. Sasa hii kauli ambayo alizungumza Harmonize bwana kwenye usiku wa wananchi, kwa maana kwamba Yanga Day, kitu ambacho amekizungumza mzee Harmonize kama nilivyokusogezea hapo bwana, watu wengi walihisi kwamba ni kama masiala hivi, lakini kumbe Harmonize alikuwa akimaanisha kwa maana kwamba kuna sekeseke ambalo lilikuwa limetokea baina yake Harmonize pamoja na bidada Poshyqueen. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba Harmonize bana kabla hajapanda jukwaani alirudisha ule urafiki wake na mzee mzima DJ7 ambaye alikuwa ni DJ wake wa muda mrefu sana, na waligombana, na sababu kubwa ambayo ilipelekea wao bana kugombana ilikuwa ni mwanadada Poshyqueen. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize bana kumrudisha kwenye maisha yake mzee mzima DJ7, hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bana bidada Poshyqueen bana kumind mpaka kufikia haya ambayo yanaendelea. Na za chini ya kapeti zilikuwa zinaeleza kwamba Poshyqueen bana alisha kumwambia Harmonize kwamba amtaki DJ7, endapo kama Harmonize anataka kuwa na mahusiano na Poshyqueen basi waendelee kuwa hivyo hivyo, kwa maana kwamba DJ7 awe na maisha yake na mzee mzima Harmonize naye pia awe na maisha yake. Sasa kwa kitendo ambacho amekifanya Harmonize bana kumrudisha DJ7 kwenye maisha yake kulipelekea kusababisha kumchukiza mwanadada Poshyqueen, na tokea Harmonize amemtambulisha DJ7 bwana, kiukweli mwanadada Poshyqueen alimind kweli kweli, kwa sababu Poshyqueen na DJ7 kipindi fulani hivyo alikuwa akitoka kimahusiano, na hata DJ7 chanzo cha kugombana na mzee mzima Harmonize hii ni baada ya Harmonize bwana kuwa na mahusiano na bidada hapa namzungumzia Poshyqueen. Kwa hiyo DJ7 aliona kwamba kama vile Harmonize ni snitch hivi, na ndio maana aliamua kumunfollow na kumblock na kumwambia kwamba kila mtu aishi maisha yake. Sasa kitendo kile bana, huenda Harmonize alijifikiria mbali zaidi kusema kwamba mwanamke asiwe sababu ya yeye kugombana na rafiki yake. Kwa hiyo alipomrudisha DJ7 maishani mwake, bidada Poshyqueen kiukweli amemind kinoma noma mpaka kufikia hatua kufanya haya ambayo ameyafanya huko kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Harmonize akaona kwamba Isiwe kesi, bora kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo kwa hili ambalo nimekusogezea hapo ndilo ambalo limefanya kupelekea Wilha bana kulambana block huko Instagram, lakini pia kuunfollowiana, lakini vile vile kufutiana picha ambazo alisha kupiga, lakini pia kufutiana video, kwa maana kwamba Harmonize amefuta picha pamoja na video ambazo alisha kupiga na bidada Posh Queen, kumaanisha kwamba hataki tena mahusiano naye. Lakini pia bidada Posh Queen naye amefanya hivyo kama alivyofanya mzee mzima Harmonize, naye pia ameamua kufuta picha zote ambazo alisha kupiga na mzee mzima Harmonize, lakini pia amemunfollow na kumblock mazima bwana mkubwa Harmonize. Lakini sababu ya pili ambayo imepelekea kusababisha bana Wilha kuachana ilipotoka kueleza kwamba wakati Harmonize bana amepanda stejini siku ile ya wananchi, ilionekana kwamba Posh Queen bana alinunuliwa pombe na mwanaume mwingine. Sasa kile kitendo bana watu wengi walikizungumza kusema kwamba Harmonize aoni kwa nini bidada Posh Queen ananunuliwa pombe na mwanaume mwingine. Sasa kitendo kile bana ilionekana kwamba kama vile Harmonize hakupendezwa hivi na kuanza kumuuliza bidada Posh Queen kwamba kwa nini ameamua kununuliwa pombe na mwanaume mwingine wakati Harmonize yupo, kwa maana kwamba Harmonize alikosa pesa kumnunulia pombe bidada Posh Queen. Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Harmonize bana kumind kwa nini baby girl wake anunuliwe pombe na mwanamke na mwanaume mwingine baada ya kumalizika hiyo show. Kwa hiyo hizi zote ni sababu ambazo zimepelekea kusababisha bana Wilha bana kutengeneza mazingira kuanza kulambana block. Lakini sababu ya mwisho ni kwamba Harmonize kwenye hiyo siku ya wananchi bana alizungumza kuhusiana na bidada Kajala Masanja, alimzungumzia Kajala Masanja na kusema kwamba hataki kusikia Kajala Masanja akizungumza. Sasa kwa nini Harmonize alizungumza kuhusu Kajala Masanja wakati ni muda mrefu sana Wilha bana waliachana? Kwa hiyo huenda mentality ya mwanadada Posh Queen alisa kwamba Harmonize bana huenda anatamani kurudiana na bidada Kajala Masanja kwa sababu swala la Kajala Masanja alimkauki, ametoka kumuimba kwenye nyimbo yake ya Sensema kumtaja Kajala Masanja kama ex wake, lakini haikutosha akaona amtaje tena kwenye hilo jukwaa la wananchi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Posh Queen aliona kwamba labda anapoteza muda kwa mzee mzima Harmonize, kwa nini amtaje Kajala Masanja mara zote? Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na Kajala Masanja? Japokuwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize walishakuzungumza kusema kwamba Harmonize bana licha kuwa yupo na mahusiano na bidada Posh Queen, lakini anampenda kweli kweli mwanadada Kajala Masanja, ndio maana kila siku akauki kumtaja, japokuwa Wilaya bana wameachana. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zimepelekea kusababisha bana Wilaya bana kutengeneza mazingira ya kila mtu kulambana block, lakini pia kila mtu kumunfollow mwenzie kupitia kurasa yake ya Instagram kwa hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media juu haya ambayo ameendelea. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba mapenzi ya mastaa bwana yamekuwa kama vile ni mapenzi ya mikataba bwana, wanapendana kwa muda lakini vile vile wanakuja kuachana bila sababu nzuri. Kwa hiyo huenda ikawa labda hizo ni sababu ambazo zimetengenezwa tu, lakini ni kwamba chanzo cha Harmonize na Posh Queen kuachana huenda ikawa labda kila mtu ameshamchoka mwenzie, kwa maana kwamba wasanii bwana huwa hawawezi kudumu muda mrefu kwenye mahusiano. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho tumekusogeza hapa Bio Media kukusogeza wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unadhani kwamba hizo sababu ambazo tumezitoa sisi kama Bio Media, unahisi kwamba ndizo sababu ambazo zimepelekea kusababisha Harmonize na bidada Posh Queen kuachana, au unahisi kwamba wale ambao wamezungumza kusema kwamba Ilha bana ameshachokana kwa kile ambacho kinaonekana kwamba mapenzi ya wasanii huwa hayadumu kwa muda mrefu? Hem, drop your comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea kuhusu Harmonize pamoja na bidada Posh Queen. I hope mmeenjoy, umetufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambako tunatrend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.